Kamanda Sirro amesikika leo akisema akiwa Mtwara kwamba jeshi la polisi linamhitaji dereva Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya kukamilisha mahojiano ya upelelezi, na kwamba tunasema ama Chadema wanasema anaumwa wakati dereva anaonekana kwenye akiwa anapiga picha huku akiwa ameng'aa. Ni lugha ya mizaa na lugha ya kadhia, hasa kwa familia na sisi wanachama wenzake na Mheshimiwa Tundu Lissu, na hasa kwa dereva mwenyewe ambaye alishuhudia na kusikia milio ya risasi zaidi ya 30. Na leo si tu kwamba na tatizo la kisaikolojia la kwake binafsi, lakini anamuona bosi wake, kaka yake, mzee wake wa siku nyingi akiwa kitandani akisubiri kudra za Mwenyezi Mungu kuweza kuishi. Hii ni kauli ya mizaa na ni kauli ambayo haikupaswa kutolewa na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Nimuulize tu swali moja, kama upelelezi kwanza ungeanza na kamera iliyokuwa kwenye jengo ama ilikuwa kwenye jengo ama pale nyumbani kwa Dr. Kalamani, naibu waziri. Na lazima tujiulize maswali mengi. Polisi walichukua muda mrefu sana kurespond ile event, na pale anaishi naibu spika, walinzi wa naibu spika hawakuwepo pale. Kuna walinzi wawili wa Suma JKT, muda ule wa tukio na wenyewe wanaonekana hawakuwepo, na watu wengi tu. Kwa leo kwamba dereva wa mheshimiwa Tundu Lissu anachelewesha upelelezi kukamilika sio kweli, kwa sababu Beni Saanane hakuwa na dereva, na mpaka leo hatujawahi kuona mchakato wa swala la Beni Saanane ukiwa umekamilika. Mawazo hakuwa na dereva, lakini mpaka leo tuna ushuhuda kwamba walioko jela wameshawahi kugoma barabarani wakisema wao hawakuwa wahusika wa tukio lile. Wako watu wengi wa Chadema wameuawa, hawakuwa na madereva. Kama wameshindwa kukamilisha upelelezi huo, nimtake kwanza IGP Sirro akamilishe kwa haraka upelelezi wa swala Beni Saanane ambalo kimsingi wamekataa kufanya utafiti wake. Tunajua kwamba serikali haiwezi kuchunguza swala la Mheshimiwa Lissu kwa sababu wanajua nini kimefanyika, na hivi karibuni tutapiga moyo konde, tutasema kila kitu ambacho tunafikiri ni kitu cha ukweli na kitafanya Watanzania waelewe juu ya tukio lile. Kwa hiyo hiyo kauli yake ni dhihaka kwa watu ambao wana mgonjwa pale kitandani, ni dhihaka kwa chama chake, ni dhihaka kwa wabunge na ni dhihaka kwetu sisi watu wa Tanzania. Sio kauli inayopaswa kutolewa na IGP, kamanda mkuu wa jeshi la polisi katika taifa, especially katika kipindi hiki ambako watu wanaokotwa. Hizo maiti zinazookotwa huko maporini, mabarabarani, kwenye pembeni ya bahari, hizi maiti hazikuwa na dereva. Uchunguzi wake mpaka leo wamekosa majibu. Kwa taifa linapokuwa na IGP anayeweza akawa na kauli kama hizi ni hatari. Na mimi niseme tu kwamba hakuna litakalofanyika gizani ambalo halitastirika nuzurini. Only time will tell.